Mdogo, leo unaendelea vizuri nikikutizama. Vipi? Shikamoo. Nimekukumbuka nyumbani. Nakaa tu mwenyewe. Hakuna mtu hata mwingine wa kuweza kuongea naye, na baba yuko kule mahakamani bado. Mimi nataka polisi wamfungie muda mrefu ili mamdogo, ukikaa pale nyumbani ukae kwa amani, baba asikupige tena, kwa sababu we una moyo mzuri, sio mjeuri na hunipigi, hunifinyi kama shangazi yangu alivyokuwa anafanya. Wewe hunipenda na hata siku moja hujawahi kunitukana kama baba yangu anavyofanya. Mamdogo, nataka upone, urudi pale nyumbani tuweze kukaa na uweze kunisimulia hadithi na kunisaidia mimi pia niweze kusoma, kwa sababu umekuwa ukiniambia kwamba Eriki, sasa ni muda wa kusoma. Sasa hivi hakuna wa kuniambia.
Eric, marahaba. Nitarudi nyumbani hivi karibuni. Lakini Eric, huoni baba yako akija kugundua kwamba ni wewe uliyempeleka mahakamani, anaweza akakasirika sana. Ulimwambia polisi asiweze kumwambia jambo hilo. Na pia nashukuru kwa kuniokoa maisha yangu. Eric, nakuahidi sitokuacha. Nitapambana kufa na kupona uweze kuishi vizuri. Hata kama itakuwa ni kwa kutoa uhai wangu, lakini nikuone Eric ukiwa na furaha na ukiwa umemaliza shule yako. Hata kama nitazeeka pale bila kuwa na mbele wala nyuma, ni sawa, lakini nitakuwa nimelipia fadhila zangu kwako. Eric, ninachotaka uniahidi ni kwamba utasoma kwa bidii. Sisi wengine hatukupata hiyo nafasi, lakini we najua
Mamdogo, nitasoma tena, ninasoma kweli kweli. Lakini mamdogo, kwani na wewe usiende pia shule kama unataka kusoma? Mimi najua mahali ambapo baba yangu huficha pesa na najua pia kadi yake ya benki huwa ina password gani. Twende tukazichukue pesa zote, halafu tutafute mahali pengine tukae. Baba hatotupata na wala hatojua mahali tulipokwenda. Halafu mamdogo, tutasoma, tutamaliza, halafu huko baadaye tutakuwa na mapesa mengi kama baba, na sisi tutaanza kumletea jeuri na kuanza kumfanya kama anavyotufanyia sisi. Kwani mamdogo, we upendi baba alivyokaa gerezani? Huoni kwa sasa hivi Eric nina furaha na ninaweza kwenda mahali popote ninapopataka, sio mfungwa tena. Na wewe ungekuwa nyumbani unapigwa makofi kila wakati, lakini kwa sasa unaweza kukaa kwa furaha.
Kiukweli Eric, baba yako kukaa kwake gerezani ni jambo la msingi, lakini tambua kwamba akiwahonga au maskari tumekwisha. Hatuwezi kuiba, hatuwezi kuwa waovu kama yeye. Sisi tunaweza kwenda tu kwa njia iliyokuwa sahihi. Tutaendelea kukaa pale. Natumai akirudi kutoka huko polisi atakuwa amebadilika na atakuwa binadamu wa kawaida. Kiukweli baba yako ni mkorofi, ana hasira nyingi na uchungu mwingi sana. Lakini sijui ni kwa sababu gani. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba baba yako inabidi abadilike, tena abadilike kweli kweli, la sivyo atakuja kuua tena na hakuna mtu atakayemsaidia kwa wakati huu wala kumfichia madhambi yake.
Mamdogo, unasubiri mpaka atuue? Mimi sitokubali tena atuue. Mimi labda tumuue yeye, na sitokubali polisi wamwachie. Basi mimi naenda kusomea uwakili, nataka niwe wakili, na kila wakati akija mahakamani mimi nitampeleka kwenye sheria na nitahakikisha amefungwa. Atakuwa anakaa tu huko gerezani kwa muda mrefu anaoutaka. Mke wangu kipenzi, mbona mama umebadilika namna hiyo? Unakuwa na hasira kupita kiasi. Mke wangu, unatakiwa uelewe kwamba jaribu lililokupata hata mimi mama yangu lilishawahi kumpata, kama baba yetu alivyotueleza. Hiki ni kipindi cha sisi kuwa na upendo kupita maelezo. Naelewa mke wangu kwamba una uchungu mwingi, Lakini utambue kwamba na mimi Marco ni mume wako na kujali na kukupenda. Wakati mwingine nakuwa nimetoka kazini na kuongelesha uzungumzi, labda unasema unataka kukaa mwenyewe. Ni sawa mke wangu, naelewa. Lakini je, ni nini kimebadilika kati yetu? Hauoni namna gani huyu Marco anavyokupenda na anavyokuthamini? Natamani kama ningekuwa na uwezo ningeweza kuyabeba machungu uliyokuwa nayo na nikayabeba mimi. Chantel, please, hebu acha.
Mume wangu kipenzi, nisamehe sana. Wakati mwingine unapopitia changamoto, unakuwa hutaki kumuumiza yule unayempenda. Marco, najua ni kwa kiasi gani ambacho ulikuwa unahitaji kuitwa baba, na mimi pia nilikuwa nahitaji kuitwa mama. Changamoto hii ambayo imetokea iliniumiza kidogo, imenifanya niwe na woga. Je, ikijirudia tena? Je, likitokea jambo hili tena? Marco, unajua namna gani ambavyo mimi nina maadui kila mahali. Nilikuwa nawaza tu, je, ikitokea nikampoteza Marco wangu, nini ambacho kitatokea? Mpenzi wangu, sio kwamba nakusukuma katika maisha yangu, hapana, nakupenda kwa dhati, lakini pia mimi ni mwanadamu. Kuna wakati nakaa nawaza, kuna wakati natafakari, muda wa peke yangu nikae, kuna wakati nataka nijue na mimi nimesimama upande gani katika nafsi yangu, na ndio maana inakuwa hivyo.
Mimi nakuelewa hayo yote mke wangu, nakuelewa kabisa. Lakini pia unajua kabisa mimi sipendi kukuona ukiwa na uchungu, sipendi ni kukuona ukiwa unahangaika, na ninaumia sana kukuona yani uko katika wakati ambao mimi mwenyewe siwezi kukusaidia. Na pia nataka utambue kwamba kwa jinsi ambavyo Marco ninavyokupenda, naweza nikabeba matatizo yote yanayokuja kutoka kwako. Haliwezi kutokea tena. Tutaenda kwa daktari ambaye ni wakubwa na kuweza kuzungumza nao ili tujue cha tatizo la chanzo kama hiki ni nini na tunawezaje kulizuia. Chantel, niamini mimi mume wako, na siwezi kukuacha wala huwezi kunipoteza. Najua ndio tuna maadui wengi, lakini pia niko tayari kuweza kupigana na hao maadui.
Nimekuelewa mpenzi wangu, nimekuelewa sana, na kuanzia sasa hivi utaanza kuona mabadiliko. Nitakuwa sio Shanteli yule ambaye umezoea kumwona mwenye uchungu akitaka kukaa mwenyewe. Nitakuwa Shanteli yule wa mwanzo aliyekuwa na furaha na kumfurahia Marco wake pindi anapokuwa naye. Marco, nataka utambue wewe ni mwanaume wa thamani, na nataka utambue kwamba siwezi na sipendi kukuona ukiwa na uchungu, kwa sababu hata mimi pia sitokuwa na amani ndani ya moyo wangu. Pole kwa kukutesa, pole kwa kukuwekea changamoto nyingi na mawazo mengi. Nimeona hata nyumbani siku hizi unakuja lakini huna amani. Mume wangu kipenzi, nakuahidi nitabadilika. Naomba turudishe ile furaha ya zamani. Babu, hujawahi kufikiria kabisa kutoka huku unakoishi? Ina maana babu, wewe hutamani kuishi sehemu nzuri? Unapenda tu kuishi huku kwenye mapango? Na je, hujawahi kuwa na familia yako? Hauoni kama unakuwa mpweke pindi unapokaa huku peke yako? Kwa nini usije kuishi na sisi mjini? Nitakutafutia sehemu nzuri sana ya kukaa. Kwa sasa babu, nina kazi nzuri, na kwa sababu uliyasevu maisha yangu, na kuhakikishia tena, nitahakikisha unakaa sehemu nzuri na kukutunza vizuri, na utakuwa kama mzazi wangu. Marlini, wazazi wangu sikubahatika kuwa nao, lakini kwa sasa najua nina mzazi, na ndiyo maana kila wakati huwa nakuja hapa. Baba, na wewe hauna familia? Kwa sababu sijawahi kuona.
Nilikuwa na familia binti yangu, Mke wangu na mwanangu walikimbia wakaenda mjini. Walisema maisha ya kukaa na mwindaji ni magumu. Aliniona kama vile nampotezea muda, na aliniona ni kama mtu ambaye yani sina, ni kama mtu ambaye sina uelekeo. Kwa hiyo alijitahidi kwa namna yoyote ile asiwezi kukaa huku. Na mimi maisha yangu yote nimekuwa ni mwindaji, ni mtu ambaye ninapenda na ninaamini katika uwindaji. Angalia maisha kama ya kwangu, hayahitaji usafiri mama. Mimi nimezoea kutembea kwa miguu yangu kutafuta wanyama wa kuweza kunisaidia nikapata kitoweo, na hata chakula hatununui, huwa tunalima mazao na kula kile tunachokipata. Lakini mjini hakuna maisha kama haya. Kuna nyumba za gharama, kuna
Baba yangu, huoni kama haya maisha ni ya uchungu? Ikitokea umeumwa, ni nani ataweza kukusaidia? Mimi na Sharon wote tunatamani uweze kuishi mjini kwa sababu tutakusaidia. Lakini sasa tukikaa mbali na wewe, hata ikitokea umeumwa, haiwezekani yani mtu akaweza kukusaidia. Babu Machacha ama baba yangu Machacha, tafadhali naomba ulifikirie hilo. Najua mjini ndiyo kama unavyosema kuna watu wabaya, lakini pia mjini kuna mambo mazuri. Unaweza kuishi na watu wengi. Kutatokea tu mmoja ambaye atakujali kama ninavyokujali mimi pamoja na Sharon. Baba Machacha, tunaweza tukawa tunakuja tunakuletea sukari, tunakuletea mchele, chumvi na vitu vingine kama hivyo, lakini hatuwezi kuja kila wakati.
Mwanangu, hapa unaponiona niko mwenyewe, lakini wako wawindaji wengine huko msituni. Tuna namna yetu ya kuweza kuitana. Nikipata changamoto zozote, jamii yangu ya kifugaji itakuja kunisaidia na kiwindaji. Wapo huku msituni, yawezekana hujakutana nao, lakini wapo. Kwa hiyo mimi katika maisha niliyofikia, siwezi tena kusema kwamba eti nitakwenda mjini nikafanye nini, nitatafuta nini. Nitaenda tu kujifia taratibu. Nimeshazoea haya maisha, nayapenda haya maisha. Wewe mwanangu bado ni mdogo, kwa hiyo endelea kupambana na huko mjini. Kwa kweli mimi nashukuru sana hata kwa hiki ambacho mmekuwa mkiniletea wewe na ndugu yako Sharon. Nawaombea baraka nyingi sana na mafanikio pia tele. Siwezi nashukuru, lakini
Sawa baba, kama umekataa hakuna tatizo.
Nataka kujinyonga, nataka kujinyonga jamani. Amina, haya maisha mimi yamenichokeza. Yaani ni kama vile nilikosea sijui kitu gani. Huyo kaka yangu hata kunisaidia hawezi. Nataka kujinyonga mimi kabisa. Amina, hata watoto wangu mwenyewe hawawezi kuja kunisalimia. Nataka kujinyonga. Ni shida gani hizi jamani zisizoisha? Hebu angalia tulivyobeba magogo leo nilivyochoka. Alafu kale kamaria kanatuangalia tu hivi, yaani kameambiwa katutizame na kanataka magogo yote yaishe. Mimi kiuno chote kinawaka moto, hata kubeba tena magogo siwezi. Amina, wewe unaweza kuendelea, lakini mimi nimechoka, nimechoka kwa kweli, nimechoka sana. Nasikia kila mahali kuna uma.
Hivi wewe ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu. Unaniambia matatizo yako, naona hapa mimi ananisaidiaje? Haya magogo ulitaka mwenyewe kubebeshwa. Aliyekwambia ulete mdomo kule gerezani ni nani? Unajidai kila wakati ni mdomo tu, ni mdomo. Unajua hata mimi Amina mwenyewe nimeshachoka, lakini sitokusaidia kitu chochote. Haya magogo tutahesabu sawa sawa, na kila mtu atabeba sawa. Unataka kujinyonga, jitundike kwenye mti. Unataka kujinyonga wakati unaweza ukaona moto na ukaruka. Hivi wewe mwanamke, mbona unapenda kujidai kama vile wewe ni mfalme ama ni malkia, wakati mtu mwenyewe ni takataka tu kama zilivyo nyingine? Hivi unafikiri kwamba Amina mimi sijui kwamba wewe huwa unanitegeaga katika kazi? Nakwambia tena, hii kazi utaifanya na huo mgongo wake moto.
Ukiweza kabisa ulipuke kama petroli imemwagiwa sehemu ikawashwa na kiberiti. Sinilete ujinga mimi, na wala siendekezi upuuzi.
Amina, unajua mimi ni mama mtu mzima, unajua ni mama mtu mzima, ningeweza hata kuwa ni dada yako mkubwa, lakini unaniona kabisa mimi nabeba magogo hapa na unafurahia na kushangilia. Amina, sikiliza nikwambie, hata huko kwa Mungu sijui utakwenda kujibu kitu gani. Kila mtu unavyomchukulia ni kama takataka vile. Amina, kwani sisi katika hii jamii tumekukosea kitu gani? Mimi nimekukosea kitu gani? Unafikiri mimi ndo ambaye nilikuleta uje ufanye kazi hapa? Amina, uliyataka mwenyewe ukajiingiza katika matatizo. Mimi sijachangia matatizo yote katika maisha yako, kwa hiyo wacha kunichukia. Mimi mwenyewe ya kwangu yamenishinda, siwezi kujitupa kwenye moto. Kifo cha moto ni kichungu sana. Mimi tu nitatafuta njia nyingine ya kujiua. Nimechoka kuteseka kabisa.
Wacha nikwambie wewe kizungumkuti, ningekuwa ni wewe, ningesubiri huo msamaha wa rais uweze kutoka, niweze nikajue namna gani utakavyoenda kupambana na maisha. Umeshakuwa mtu mzima, kila kitu katika maisha yako kimemalizika, hata nguvu. Nani ambaye anaenda kukusaidia? Hata watoto upatane nao. Sasa hata huo msamaha una maana gani? Ukitoka unaenda kuanzia wapi? Badala uanze kuwaza vitu vya msingi, unaelekea hapa michezo michezo, nataka kujiua, nataka kujinyonga, nataka kufanya. Unafikiri mimi sikuwahi kutamani kufanya hivyo? Unafikiri kuna mtu ambaye anatamani kukaa hapa gerezani kila wakati? Hata mimi Amina mwenyewe siwezi kutamani kitu kama hicho, lakini niko hapa bado unanifanyia mchezo. Sikiliza nikwambie, we mwanamke, utabeba magogo na hakuna hata moja litakalobaki. Haya, changanya miguu, twende.